Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, kukaribishe tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari katika masuala ya michezo ama masuala ya kabumbu kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili uwe mwanafamilia wa channel hii, basi na kuomba subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi. Yani ukisubscribe unakuwa mwanafamilia wa channel hii na unakuwa tayari umejisajili na channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utaipata katika simu yako ya mkononi. Hivyo nakusii subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mambo yamezidi kunoga ama mambo yamezidi kupamba moto baada ya kumtambulisha winga matata wa Kikongomani Elie Mpanzu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Elie Mpanzu ambaye amesaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa Simba pia wapo katika mawindo kuhakikisha kwamba wanafanya usajili wa kufuru katika dirisha dogo la usajili, huku wakiacha wachezaji watatu na wakiingiza maingizo mapya matatu. Wachezaji ambao ni maingizo mapya watatu kati ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba yupo Faisal Salim kutoka pia katika viunga vya Azam FC ambaye anawindwa na mabingwa hao wa ligi kuu ya NBC misimu minne iliyopita. Nazungumzia Simba Sport Club, wapo katika hatua ya mwisho ya kukamilisha sasa saini ya winga ya kiungo matata kutoka katika klabu ya Azam FC ili kujiunga ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Mchezaji mwenyewe Faisal Salum yupo tayari kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na ameshakubali na tayari ameshawaaga mabosi wake wa Azam FC kwamba dirisha dogo la Januari huenda katimka kati ya klabu hiyo ya Azam FC. Na sasa Simba wapo mawindoni wakisha kwamba wanakamilisha usajili huo kwa kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji, pia naye anamhitaji Faisal Salum na yupo tayari kutoa dau lolote lile ili Faisal Salum atue katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji mwingine baada ya sasa Christian Lionel Messi Ateba kuingia kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids na kuwa ndiye kinara wa kuiongoza klabu hiyo katika masuala ya ushambuliaji katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Simba huenda wakamtoa kwa mkopo Steven Dose Mukwala katika dirisha dogo la usajili kama mambo yatakwenda sawa na kushusha nyota mwingine, na kuna habari za chini chini ni kwamba Simba wanafanya mazungumzo na Mabururu kutoka Al Hilal Tripoli ya Libya kuja kuchukua nafasi ya Steven Dose Mukwala katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo dili hilo basi litakamilika, basi Steven Dose Mukwala huenda akatolewa kwa mkopo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amekuwa ni chaguo namba 2 la kocha Fadlu Davids baada ya ujio wa Christian Lionel Messi Ateba ambaye ameliongoza vyema jahazi la ushambuliaji la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba pia walikuwa katika mawindo ya kuipata saini ya Philippe Kizumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe, kunguru weusi hawa kutoka pale Lubumbashi Kongo, lakini mambo yanaenda ndivyo sivyo na Simba wamegeuza kisogo na kuifuatilia saini ya winga matata wa Kinigeria, na si mwingine huyu ni Jonathan Oluku ambaye anakipia katika klabu ya Heartland pale nchini Nigeria, ambaye atakuja kucheza winga kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, winga ya Kulia baada ya kuipata wingi ya kushoto ya Elie Mpanzu ambaye amesha saini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hii ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Simba wapo katika harakati za kukamilisha saini za wachezaji watatu katika dirisha dogo la usajili ili kuweza kuiongezea klabu hiyo nguvu kuelekea michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho, ambapo Simba wapo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na katika michezo ya ligi kuu ya NBC, ikiwa Simba umepanga kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu ambao unashikiliwa na mahasimu wao Dar es Salaam Yanga Africani. Simba wapo sasa katika mawindo ya Faisal Salum kutoka Azam FC, Mabululu kutoka Al Hilal Tripoli, Jonathan Olukwa kutoka White Heartland ya nchini Nigeria ili kuja kuchukua nafasi ya Philippe Kizumbi ambaye dili lake limeota mbawa na Simba wameachana nalo baada ya kuona kuna ugumu wa kupata saini ya Philippe Kizumbi, hivyo Simba wakahamishia majeshi kwa Jonathan Olukwa, winga hatari wa Kinigeria kutoka katika klabu ya Heartland pale nchini Nigeria. Kuachana na hao ambasi wanaoingia katika dirisha dogo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wapo pia wanaondoka watatu pia ambao watapewa mkono wa heri katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wa kwanza ni Fabrice Ngoma ambaye alionyesha nia ya kuondoka katika kikosi hicho baada ya ujio wa Fernandes Mavambo kumpoteza kabisa ama kuondoa ufalme wa Fabrice Ngoma katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ujio wa Fadlu Davids kupendezwa na Fernandes Mavambo na kuwa chaguo namba moja katika kikosi cha First 11 cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, jambo ambalo limempoteza kabisa Fabrice Ngoma katika ramani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, japo kuna ofa ambazo zimemiminika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zikimhitaji Fabrice Ngoma na bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba huenda wakafanya biashara katika dirisha dogo la usajili la kumuuza Ngoma na kuingiza mchezaji mwingine wa kigeni kati ya Jonathan Olukwa ama Mabululu kutoka katika klabu ya Al Hilal Tripoli, Waarabu hawa kutoka kule katika jiji la Tripoli, Libya. Pia mchezaji mwingine kama nilivyokuambia, Steven Dose Mukwala ambaye hajaonyesha kile ambacho wanasimba wengi walikitarajia, na hivyo Simba endapo atapata saini ya striker katika dirisha dogo la usajili, huenda kumpa mkono wa heri kumtoa kwa mkopo ili kuweza kuboresha kiwango chake, ambapo Simba walimsainisha kwa miaka 2, hivyo huenda wakamtoa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine wa kigeni ambaye huenda atapigwa panga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo ni Ayubu Lakred ambaye alijizolea umaarufu mkubwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kufanya saving za maana katika michuano kimataifa na kuisaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kufanya vizuri katika michezo hiyo ya kimataifa msimu uliopita, na sasa amekumbwa na majeraha na msimu huu wa 24 na 25 hajacheza mchezo hata mmoja mpaka sasa na wa ligi, ambapo Simba wamecheza michezo mitatu ya ligi na Ayubu Lakred hajaonekana kiwanjani, bado anaendelea kusumbuliwa ama anaendelea kutibu majeraha ambayo aliyapata katika pre-season, ambapo Simba waliweka pre-season huko nchini Misri. Basi huenda kwa ujio sasa wa Musa Kamara Pimpin katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ama Spider kwa wengine wanavyomuita, basi umeweza kuondoa kabisa ufalme wa Ayubu Lakred katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa mashabiki ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanamuimba Musa Kamara na kudai kwamba yeye ndiyo namba moja kwa sasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kumnyima fursa Ayubu Lakred, japo ni majeruhi, lakini akirejea bado ataendelea kupewa sifa zake Musa Kamara. Hivyo Simba Huenda wakamtoa kwa mkopo ama wakamalizana kabisa na Ayoub Lakred katika dirisha dogo la usajili. Basi hawa ndio wachezaji ambao huenda wakashifti ama wakaondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akiwepo Fabrice Ngoma, Steven Dose Mukwala pamoja na Ayoub Lakred. Na Simba wataingiza maingizo mapya matatu: Faisal Salum kutoka katika klabu ya Azam FC, Mabururu ambaye wanafanya mpango kama itawezekana basi waweze kupata saini yake, na mwingine ni Jonathan Olukwa, winga matata huyu kutoka katika klabu ya Heartland pale nchini Nigeria, baada ya Simba sasa kuona uzito wa kuipata saini ya Filipe Kizumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe, kunguru weusi hawa kutoka pale Lubumbashi Kongo. Basi Simba wakiguzia majeshi yake kwa Jonathan Orukwa, winga matata wa Kinigeria. Basi hizi ndizo habari za kimichezo na za kufurahisha katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wake kuelekea dirisha dogo. Simba wanasuka kikosi kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho, na msimu huu umepanga kufika hatua ya nusu fainali na hata nusu fainali kama ikiwezekana. Basi kama huja subscribe, basi nakusihi gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani, kama utakuwa umesubscribe basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini, na kila siku tunashusha habari mpya humu ndani, usikose kutufuatilia.